Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kamati ya Bunge kuhusu masuala ya Wakenya wanaoishi ughaibuni imeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la kampuni na mawakala feki wanaowapunja pesa wananchi wanaotafuta kazi ughaibuni. Kwenye kikao na Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua cha kujadili sakata ya ajira za Wakenya nchini Qatar, wanakamati hao walimtaka Mutua kuweka wazi orodha ya mashirika halali ya ajira ughaibuni na idadi ya Wakenya ambao tayari wamesafiri ughaibuni kikazi. Mutua alikiri kuwepo kwa changamoto za kiafya zinazowafanya wengi waliosajiliwa kukosa nafasi.
I don't know what criteria we are using to identify the registration centers and the recruitment centers. Because Waziri, I'm afraid to say, I'm looking at the counties that you've mentioned, Machakos, Kitui, Makueni. Basically, that's where you're coming from, Waziri.
This number is so big. You are taking from one or a few counties that speak the same native language. The Kenyans are worried about that.
And there are other areas where more people have been recruited than even Machakos, Makueni, and Kitui. And so I do not understand why, or the document that you have and the data that you have and the comprehensiveness, and I'm willing to provide this committee the full data.
You've said we have legit agents. Have you, even as a ministry, gone out there and made noise and said, if you are not getting employment from these accredited agencies, then we are not part of it?
The responsibility is also on the Kenyan to ensure that you do due diligence. Kama mtu anakuzia shamba, unaangalia kama hiyo shamba, hiyo title deed ni fake ama ni ukweli. And if you get a fake title deed, you don't blame the government.